Je, starehe gani ambayo huwezi kuifanya?
Mimi napenda starehe zote, lakini starehe ambayo nisioipenda kuifanya ambayo ina associate na starehe, ku hang out na wake za watu au ku hang out, yani nipo na kula na have fun, lakini nipo na wasichana kama hivyo wamekusha kuwa wamechukuliwa, yani wewe siwezi ku hang nawe out
Amechukuliwa na boyfriend. Ndio umesema wake za watu.
Oh, wewe una
yoyote, yani ukiwa mke wa mtu au kwa sababu najua sehemu za starehe zina vitu vya mbadala vinakuja. Kwa hiyo nikitoka nahakikisha nipo either nipo na washikaji au nipo na mtu ambaye naamini huyu hana mtu, hajakuwa occupied na mtu yote. Yaani naweza kuchukua mfano kama nilikuwa namuuliza kama single nitatoka naye kwa sababu anything can happen. Mimi ni binadamu, mwanaume nina hisia.
Jamani.
Na ndio maana nakupa mfano kwa sababu wanaume wengi pia ndoa zinaharibika, hawachagui watu wa kutoka nao out. Unatoka out utakunywa, kama unywi sawa, lakini yatakutoka mengi, mtabadilishana namba. Pombe mwanaharamu. Umeoa pale, unarudi nyumbani kwako, unataka kumuuliza, unakuuliza say asante, nimefika nyumbani salama, you are so charming. Alafu mke wako ameiona hiyo message, what next? Inaweza kaa haujafanya jambo lote baya, lakini tu hiyo message tayari mle ndani hapalaliki. Kwa hiyo lazima mimi kwa upande wangu nimekuwa selective sana. Yaani mimi nita hang out na boki kila siku nakupigia na kutext. Najua mtu wa mtu, lakini nataka ni experience different.
Test.
Lakini nachukia ku hang out na mtu ambaye ameshachukuliwa au ku hang out na mme labda mshikaji lakini ameoa, ana majukumu. Either tukitoka basi awe na mtu wake. Kwa sababu sitaki kusema wanawake wana kawaida kusema nakuchukia sana Mwijaku. Yaani kila kutoka na mshikaji wangu anachelewa kurudi, sijui mnafanya mambo gani, ile mimi inaniuzi. Kwa hiyo ninachofanya mimi nikitoka, mimi nitatoka kwa sababu mimi ni mume wa mtu, nitatoka na watu ambao wapo single, yani washikaji wale washikaji zangu ambao hawajaoa. Kwa sababu sitaki mke wangu aseme fulani anakupoteza au wao wake zao waseme fulani anakupoteza.
Mabachela. Hutaki nyumba bovu likuangukie.
Sitaki. Yaani ndio maana kama utakuwa umetembea sehemu zangu zote ninazo hang out, nakuwa na mama yenu mdogo. Shapata, eh? Na ninapenda mtu ambaye nitakuwa naye lazima awe na mwanamke mtu
Mtu wake.
Mtu wake.
wake, kwa sababu naogopa pombe zitakuja pale, zitakuja, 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 yatatokea kutokea. Mimi akitokea kutokea nipo naye wa kwangu nitamuona, huyu mbona leo amekuwa malaika huyu. Come, come, come. Unajua zikizidi.
Let's go, let's go, let's go.
Mi starehe ambayo sitaweza kufanya sasa, sijui kama hii ni starehe au vipi. Hiyo umeongea madawa kulevya, of course mimi siwezi kufanya, sivuti kitu chochote. Na wala sijawahi kuvuta. But starehe ambayo siipendi na ambayo sidhani kama nitakuja kufanya ni kudanga. Hiyo ni starehe au ni kazi?
Hii kazi sasa.
Hiyo kwa mujibu wa Biblia hapa, hiyo ipo kote kote. Unajua kudanga, kuna wengine kuna binadamu mwingine ana pepo. Yaani unaweza kuwa na pepo. Yaani ukikaa yani unawashwa washo. Unajua ule una mhemko mhemko ule. Yaani hujielewi. Kwa hiyo pale sasa hii pale ni starehe, yaani starehe yako lazima upate kile mtu, upate mtu hata bila hela.
Na unakuta wengine wana kazi nzuri, maisha yake mazuri, hana shida.
Anadanga.
Wewe angalia vijana wanaoenda majimu. Kuna vijana hawatafuti hela, kazi kutengeneza miili tu hivi.
Kutengeneza.
Wale wana kazi maalum. Yaani jioni anaitwa. Bwana umekuja jioni anaitwa, wanaitwa wasimamia kucha.
Alafu wanashinda, sikiliza, wanashinda majim usiku au baadaye unaona hapo kwenye hoteli kubwa, mtu anatumia simu kali, anaendesha gari kali, yeye kazi yake kushinda gym tu.
Gym.
Yaani mimi sijamaliza. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi naamini kutafuta cha kwangu na kujitegemea mimi mwenyewe, na pia napenda niwe na mtu ambaye nampenda.